Kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi
Ni kwa mara nyingine, msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, tunakutana tena kwenye kipindi cha Pro Life, kipindi cha utetezi wa uhai. Karibu nikukaribishe tuweze kuanza kwa pamoja na kumaliza kwa pamoja, na huku nikikuruhusu baadaye uweze kutoa maoni yake kuhusiana na mada itakayokuwa inasema tumbo la mwanamke na uzao wa binadamu. Studio namba 2 yupo Grace Ishayo Morrison sambamba na mkurugenzi wa Pro Life Tanzania Mr. Emil Hagamu. Kwa pamoja niweze kuwakaribisha waweze kukuletea mada hii na tuweze kusafiri kwa pamoja. Studio namba 1 utakuwa nami Judith Francis.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Habari yako?
Ni njema, habari za huko mlikotoka?
Tunamshukuru Mungu.
Habari za wiki nzima?
Salama.
Wiki nzima ilikuwa salama kabisa.
Karibu Mr. Emil.
Asante. Leo namkaribisha Grace ndiye aweze kusalimia na mimi nitaongoza sala.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa siku njema ya leo. Umetuamsha salama, tumeshinda salama na tumefika hapa salama kwa ajili ya kueneza injili ya uhai. Basi tukiwa hapa tunakuomba utubariki, umbariki kila mmoja anayesikiliza, lakini zaidi sana uibariki mitambo yetu ya Radio Maria sote Kristo nyumbani mwako, ili iweze kufanya kazi yake ya uinjilishaji kwa kadiri ya mapenzi yako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana
Amina.
Na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Basi wapendwa, asanteni sana. Baada ya sala hiyo, tunaendelea na somo letu. Juma lililopita tulianza kutafakari Noeli na thamani ya uhai wa binadamu. Lakini basi kabla tujaanza mada yenyewe kamilifu, niliongea juma lililopita kwamba tunapenda mwakani 2014 tupeleke matangazo hayo ya vipindi vya Pro Life katika maeneo yale ambako kuna wawakilishi wa Radio Maria, na nilitoa tu mapendekezo kwamba tungetamani kwenda Mbeya, Mbeya na Songea mwezi Februari, na tukasema kwamba tungependa kwenda Mwanza mwezi Machi, na tayari kuna mwaliko kule. Alafu mwezi Mei tulipendekeza twende Arusha na Moshi, na mwezi Julai tulisema tungeweza kwenda Dodoma na Singida, na mwezi Septemba tulitamani kwenda Iringa, na mwezi Oktoba mahali pengine, sio kama Mpanda kuna wawakilishi, basi tungeweza kwenda hata Mpanda. Lakini nilisema kwamba haya ni mapendekezo tu ya hapa ofisi kuu, lakini nyinyi mlioko huko majimboni mnaweza kutuambia, kutushauri kwamba ni muda gani mzuri wa sisi kuja huko, labda mwezi Februari kwenda Mbeya, pengine kwa faida mvua nyingi kama yale. Kwa nyinyi mnaweza kusema basi nyinyi ofisi ya taifa njooni kwetu mwezi fulani badala ya huo ambao mmependekeza. Sisi hatuna shida, tutakuwa tayari kuwatembeleeni kwa kadiri ya mapenzi yenu. Sababu nasema hivi sababu tayari watu wa Iringa wamenipigia simu, baadhi yao wamenipigia simu, wananisubiri kwa hamu sana. Sasa sijui watu wa Iringa, kadiri ya ratiba hapa nilipendekeza mwezi Septemba, lakini kama mnaona kwamba ni mbali sana, mngependa tuje mapema au karibu, na ili mradi hakuna aliyethibitisha mpaka sasa isipokuwa mtu wa Mwanza. Kwa hiyo watu wa Iringa msiweke mwezi Machi, tayari watu wa Mwanza wamekwisha tuomba kule. Basi mnaweza kupanga mwezi mwingine, sisi tunaweza kuja huko kwa ajili ya kusaidiana nanyi kuendesha kipindi hiki tukiwa huko huko Iringa, na bila shaka tutashirikisha Wanairinga wengi. Tutakuja pale studio, tutaongea, kila mtu atapata nafasi ya kuzungumza. Hilo lilikuwa ni ombi letu, kwa sababu tulishatangaza juma lililopita. Basi ni juu yenu nyinyi kuratibisha, sisi mtufahamishe tu, Tutakuwa tayari na mada. Nimesema mada mnaweza kupendekeza au sisi tukapendekeza kwa pamoja, tukapata mada nzuri ya kuongea kuhusu uhai wa binadamu, afya yake, ndoa na familia, malezi ya watoto, yote sisi tunashughulika nayo. Basi wapendwa, asanteni sana, na basi mjiandae kwa vipindi hivyo vya mwakani kwa kadiri mtakavyoona nyinyi inafaa. Leo basi tuendelee na tafakari yetu kuhusu Noeli na thamani ya uhai wa binadamu, na leo tunaangalia kwa namna ya pekee tumbo la mwanamke na uzao wa binadamu. Tumbo la mwanamke na uzao wa binadamu. Katika sehemu hii tutajadili kwa undani umuhimu wa tumbo la mama kama mahali pekee ambapo Mungu alipachagua kuwa makazi ya muda ya mtoto mchanga kabla hajazaliwa. Tunatafakari leo na kuwauliza akina mama wa leo kama matumbo yao yamekuwa mahali salama kwa makazi ya watoto. Je, akina mama wa leo mtuambie, Judith yuko pale, Grace mko hapa na wengine, basi mtuambie kama matumbo yenu yamekuwa mahali salama kwa makazi ya watoto. Lakini tunatafakari pia jinsi Mungu alivyomtayarisha kila mtoto kwa huduma, utumishi au madaraka fulani katika uhai wake baada ya kuzaliwa na kukua. Kila mtu ameumbwa na Mungu kwa ajili ya huduma fulani au utumishi fulani au madaraka fulani katika jamii, kwa ajili ya jamii na kwa utukufu wa Mungu mwenyewe. Lakini tunataka tuwatoe wasiwasi wanawake wote kuwa hicho kilichomo ndani ya tumbo lako si kingine bali ni binadamu mdogo katika hatua zake za mwanzo za kukua. Mtu usiye ukadanganyika ukasema unajua mtoto wa wiki 3 bado huyu hajaumbika, bado sio mtoto ni wengine wanasema unajua wai. Kutoka nukta ile ya kutungwa mimba, huyu ni binadamu kamili, ni mtoto kamili ambaye ameanza safari yake ya kukua kuelekea nje tumbo la mama na kuelekea utu uzima. Kwa hiyo kitendo chochote cha kumuua mtoto kabla hajazaliwa kwa kile kinachoitwa utoaji mimba ni mauaji ya binadamu mdogo ambaye anakuwa, na kwamba baada ya kumuua hakuna binadamu mwingine anayechukua mbadala wake. Huyo mtoto anakuwa amepotea moja kwa moja, na kwamba hatutamuona tena kwa macho, hatutaweza kumshika, hatutaweza kumbembeleza, hatutaweza kumpatia pendo letu. Ni mtoto, ni mwanadamu ambaye tumemnyima pendo letu. Lakini mkumbuke kwamba Mungu anatoa majina kwa kila mtu toka akingali tumboni mwa mama. Kumbe ukimuua mtoto huyo unaondoa pia jina lake, hutapata bahati ya kumuita jina huyo mtoto ambaye unamwangamiza. Swali ambalo kila mara lilikuwa linanikabili ni hili: hivi hapakuwa namna nyingine ya Mungu kumleta mwanadamu duniani ila kwa njia ya tumbo la mama tu? Kwa hiyo nikaenda kwenye Biblia kutafakari, hivi kuna mahali pengine pameandikwa namna nyingine kwamba labda hapa Mungu alitumia njia nyingine akamleta mwanadamu duniani. Sasa nataka ni wapitisheni sehemu hizo za maandiko matakatifu zinazothibitisha kwamba kweli ni tumbo la mama tu ndiyo njia pekee na muhimu kwa kila mwanadamu kwenye duniani. Ni tumbo la mwanamke tu ndipo Mungu alipochagua. Basi nimkaribishe Grace aweze kutupitisha katika sehemu hizo. Ngoja kwanza Grace, kabla Grace hajasoma sehemu hizo, mimi ni wakaribisheni tu. Nina hakika mna kalamu na karatasi Ni sehemu nyingi sana, tutasoma zote, tumechagua tu chache, tutazisoma hizo chache. Lakini basi Kama una kalamu na karatasi, basi nikualike uandike. Na kuna mmoja asamani aliniomba, kuna sehemu alikuwa amesahau, akaniomba nimueleze, bahati mbaya nilisahau, na mimi pia nitamweleza siku nyingine. Basi sehemu hizo ni hii. Sehemu ya kwanza tunakutana na ile habari ya uzao wa mtoto Ishmaeli. Mnakumbuka sana mtoto Ishmaeli kutoka kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 16, kitabu cha Mwanzo sura ya 16 aya ya 11 hadi 12. Nitasoma tu sehemu sababu ni fupi sana, ni aya mbili tu. Hapa 11 na 12. Grace, hebu soma hapo. 11, 16, 11, 12.
16, 11, 12. Na inasema, malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ismaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele ya ndugu zake wote.
Asante. Asante. Tazama utachukua mimba, eh? Tazama utachukua mimba. Kwa hiyo Ishmaeli anatokana na kwamba alikaa katika tumbo la mama, ndio mimba. Sehemu nyingine hizi mtasoma nyinyi wenyewe sababu ni sehemu nyingi mno. Hiyo ya kwanza ni sehemu ya kitabu cha Mwanzo sura ya 16 aya 11 mpaka 12. Inayofuata ni Mwanzo sura ya 25 aya ya 21 hadi 26. Wengine mnazoea kuita mstari, haidhuru mstari, eh? Kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari, mimi natumia neno aya kusema kweli, eh? 21 hadi 26. Hapa utakutana na kisa kile cha uzao wa watoto wawili Esau na Yakobo. Na mnakumbuka sana hiki kisa hiki kizuri sana. Halafu kitabu cha Kutoka, naomba ufungue hapo Grace, tusome hapo mahali pazuri sana.
Kutoka
Kutoka sura ya 21 aya ya 22 hadi 25 ni muhimu sana hapa, na katika mazungumzo yangu ya baadaye mtasikia umuhimu wake. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 21, 21 aya ya 22 hadi 25.
22, 22, 22, 22, 22, 25.
22 hadi 25.
Watu waume wakiteta pamoja, wakamuumiza mwanamke mwenye mimba, hata akaharibu mimba, tena yasiwe madhara zaidi, sharti atatozwa mali kama atakavyomwandikia mumewe huyo mwanamke. Atalipa kama hao waamuzi watakavyosema. Lakini kwamba pana madhara zaidi, ndipo atatoza uhai kwa uhai, jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, kuteketeza kwa kuteketeza, jeraha kwa jeraha, chubuko kwa ajili ya chubuko.
Nacheka sehemu hii. Watu waume wakiteta pamoja wakamuumiza mwanamke mwenye mimba hata akaharibu mimba, tena yasiwe madhara zaidi, sharti atatozwa mali kama atakavyomwandikia mumewe. Maana yake lazima alipe fidia. Ni hii kwamba hapa tunapata wazo, tunapata wito kweli wa kuheshimu mimba, wa kuheshimu tumbo la uzazi.
Kila mama mwenye tumbo la uzazi anapaswa kuheshimiwa, na sisi waume tunapaswa kuheshimu. Na kama tukifanya madhara dhidi ya mimba hiyo ikaharibika, basi ufahamu tayari adhabu itakuandama. Na hapa unajua wana wa Israeli wanasema adhabu ilingane na kosa lililotenda, usifanye zaidi. Ni wanasema jicho kwa jicho, alafu ni kingine mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, chubuko chubukifo kwa kifo.
Mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, kwa chubuko, kwa kifo.
Maana yake adhabu yake isizidi uzito wa kosa alilolifanya. Halafu mahali pengine ni Isaya sura ya 21 mstari wa 14 au aya 14. Hapa tunapata mawazo juu ya utabiri wa uzao wa Yesu Kristo. Bila shaka sasa tuko kwenye kipindi cha Majilio. Nabii Isaya alikuwa anatabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Isaya 21:14. Tena Isaya 44 aya kwanza mpaka ya pili na 24 tunapata hapa wazo wa wito wa kuwa mkombozi wa Israeli, kwamba huyu anayezaliwa atakuwa mkombozi wa Israeli. Na wazo la ukombozi wa Israeli linarudia tena katika Isaya 46 aya ya 3 mpaka ya 5. Isaya 46 aya ya 3 mpaka ya 5 tunapata pia wazo lile la Mungu mkombozi wa Israeli. Kwa hiyo Mungu anatabiri kwamba atawakomboa wana wa Israeli kutoka katika mateso yao ya utumwa. Kisha katika sura ile ya 49 ambayo tunaisoma sana kipindi cha Kwaresma, tunaisoma sana hasa ile nadhani Ijumaa Kuu. Nadhani Ijumaa Kuu tunasoma sana sehemu hii, sina hakika sana, lakini nadhani Ijumaa Kuu 49 yote, lakini kwa ajili ya mada yetu ya leo tunachukua tu 49 1 mpaka 3. Wito wa, umepata hiyo? Wito wa kuwa mtumishi wa Bwana. Hebu some sehemu hiyo.
Sema, nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila la watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Naye ananifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Katika kivuli cha mkono wake amenisitiri. Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa. Katika podo lake amenificha. Akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitakutukuza.
Asante sana. Basi kumbe sio hii, wakati sio hii, ni nyingine kidogo, lakini basi hapo tunapata wito wa unabii wa mtumishi wa Bwana. Kumbe huyo mzaliwa atakuwa mtumishi wa Bwana. Halafu tunapata kutoka Ayubu sura ya 10 aya ya 8 mpaka 12. Ayubu na 10:8 mpaka 12 tunapata wazo la uumbaji kudhihirisha ukuu na huruma ya Mungu. Uumbaji kudhihirisha ukuu na huruma ya Mungu. Alafu Ayubu 31:15, hapa umuhimu wa kuwahudumia wengine. Umuhimu wa kuwahudumia wengine. Kisha Zaburi ya 22 aya ili kifungu kile cha 9 mpaka cha 11 tunapata wazo hapa uumbaji na ukuu wa Mungu. Uumbaji na ukuu wa Mungu. Na nzuri zaidi pengine na ambayo sisi wana watetezi wa uhai tunatumia sana ni ile Zaburi ya 139 aya ya 13 mpaka 16, au kifungu wengine wanaita kifungu, mstari wa 13 mpaka 16. Hapa tunapata wazo kwamba tunaalikwa kumshukuru Mungu kwa kutuumba kwa namna ya ajabu, na ni Mungu pekee mwenye kufahamu jinsi tulivyoumbwa. Ni Mungu pekee ndiye anatufahamu kwa undani wetu wote.
Nadhani Grace ungesoma sehemu hii itakuwa vizuri.
Asante sana. Nayo inasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Asante sana, asante sana. Hii ni Zaburi ya 139 mstari ule wa 13 hadi 16. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Mada yetu ya leo ni tumbo la mama mwanamke na uzao wa binadamu. Tumbo la mwanamke uliniunga katika tumbo la mama yangu. Kwa hiyo nitakushukuru kwa namna ajabu kwa jinsi wewe umeniumba. Kwa kweli hakuna kitu ambacho kimefichika machoni pako. Alafu tukiendelea mbele tunakutana na sehemu hii ya maandiko kutoka Mhubiri sura ya 5 aya ya 14 mpaka 15, kisha 11 aya 5. Lakini hapa sio muhimu sana, ni binadamu si chochote mbele ya Mungu. Hapa sio lazima sana kuzingatia, lakini kwa kuzingatia ni hapa Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 hadi 21. Sio kama umepata, mjapata la ni Mathayo, uzao wa Yesu na ukombozi wa binadamu. Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 hadi 21. Tusome sehemu hii.
Asante. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo.
Mimba. Nitaka tupate neno mimba. Alafu Luka sura ya kwanza aya ya 13 mpaka 15. Unapata ile?
Luka
Luka sura ya kwanza 13 hadi 15.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
Naam, uzao tumbo la mwanamke na uzao wa binadamu. Hapo tunapata habari ya uzao wa Yohane. Alafu tuangalie, nadhani hapo tusome pia Luka sura ya kwanza aya ya 36, 39 mpaka 44. Tusome sehemu ile.
Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye atachukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akisema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Naam, kutano la Elizabeti na Mariamu. Kutano la Elizabeti na Mariamu. Mtoto mchanga aliruka katika tumbo lake huyo Elizabeti. Ikawa kule kwa mke kwake, ikawa pili, ikawa kule kwa mke kwake.
Nitaka tuseme ile ya ikawa kule kuamkia kwake kitoto kichanga kikaruka tumboni mwake.
Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye atachukua mimba na mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Asante, nitaka tu hapo. Ikawa aliposikia kule lile amkio, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Basi kufikia hapa, wala nimechukua tu sehemu chache, tumechukua sehemu chache za kuonyesha utumbo la mwanamke na uzao wa binadamu, tukijenga hoja kwamba Mungu alichagua tumbo la mwanamke kuwa ndiyo njia pekee ya kuleta uhai mpya duniani. Lakini anapochagua tumbo la mwanamke, kile anachokiweka katika tumbo la mama huyu, basi nacho ana moja, anakipatia jina, lakini vile vile pili, kila kimoja au kila kinachopita katika tumbo la mama huyu kinakuwa na thamani mbele yake. Kwa kila mmoja anapewa jukumu lake na Mwenyezi Mungu, kama ambavyo maandiko haya yametudhihirishia. Ni Mungu peke yake ndiye anatufahamu vizuri kila binadamu jinsi alivyo. Wengine wote hatufahamiani hivi, najua hata ndani ya nyumba na mke wako kuna vitu vingine hamfahamiani sana, mkakama mkasema sisi ni marafiki sana wa kutupa wa niswi wa kuchangiana damu. No, kuna mambo mengine bado hamfahamiani kutosha. Ni Mungu peke yake ndiye anatufahamu kwa undani toka wakati tunaumbwa katika tumbo la mama yetu. Kwa hiyo kila anayezaliwa kutokana na uumbaji wa Mungu ana faida kwa machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa tunajifunza nini kutoka sehemu hizo tulizosoma? Ni kitu gani hasa tunapata? Tunapata mafundisho gani? Moja, kila mama mjamzito hubeba uhai wa binadamu kamili tumboni mwake. Kila mama mjamzito hubeba uhai wa binadamu kamili tumboni mwake, na hiyo inadhihirishwa na kitendo cha Mungu kumuita mwanadamu, kumpa mwanadamu jina. Hii unaweza kusoma katika Nabii Isaya sura ya 49 aya ile ya kwanza. Aya ya kwanza, hebu soma sehemu hiyo.
Asante. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu.
Asante sana. Toka tumboni mwa mama yangu amenitaja jina langu. Mungu hawezi kutaja jina kwa kitu ambacho sio kamilifu. Haiwezekani. Anataja jina kwa kitu kilicho kamilifu. Kwa hiyo ndani ya tumbo la mama kuna binadamu mkamilifu, na ndio huyo Mungu anampa jina. Hilo fundisho letu la kwanza. Fundisho la pili, kila mtoto katika tumbo la mama ni wa pekee na asiyeweza kujirudia. Mnakumbuka kile kisa cha Esau na Yakobo tumesoma pale mwanzoni, na wengine wote waliozaliwa. Hakuna binadamu anayefanana na mwenzake kwa kila kitu, yaani aliye sawa na mwenzake kwa kila kitu hakuna. Kila mmoja ameumbwa kwa namna yake na kwa upekee wake. Kumbe ukimwondoa huyo hata kuja tena mwingine badala yake. Hakuna mtu aliye mbadala wa mtu mwingine. Fundisho la tatu, kila mama Anabeba baraka ya Mungu kwa kuwa mshiriki wa uumbaji pamoja na Mungu. Hivyo kila mama mjamzito ni mbarikiwa wa Mungu. Kila mama mjamzito ni mbarikiwa wa Mungu. Tazama, katika tendo la uumbaji, kwa upande mmoja yuko Mungu anayetoa roho, kwa upande mwingine yuko baba anayechangia mbegu, na kwa upande mwingine tunaye mama anayechangia kijiyai. Lakini Mungu amechagua tumbo la mama kuwa ndio mahali pa kwanza kwa makazi ya mwanadamu. Kwa hiyo atakaa katika tumbo la mama mpaka hapo anapozaliwa. Ni kwa njia hii, ni uhusiano huu ambao tunauona, ni uhusiano huu wa mwanamke na Mungu, ndio tunasema huu ndio baraka ambayo mwanamke anaipa. Ndio baraka. Wanaume hatuna baraka hiyo ya kukaa mtoto tumboni mwetu, ndio tunashiriki katika malezi na nini, lakini baraka ya kumweka mtoto tumboni ni baraka ya mama peke yake. Sisi wanaume watu wengine hatuwezi. Kwa hiyo ndio maana sema kwamba mama mjamzito ni mbarikiwa wa Mungu. Na umshukuru Mungu kwa baraka hizo, baraka hiyo na zawadi hiyo ambayo Mungu amekujalia. Halafu tukisoma Yeremia 1:5 tunapata wazo kwamba kila binadamu amepangiwa na Mungu majukumu yake hapa duniani tangu akiwa tumboni mwa mama. Usome.
Asante. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Asante sana. Wazo lingine ambalo, fundisho lingine ambalo tunapata hapa, kila binadamu na amshukuru Mungu kwa kuumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Ndio maana ni Mungu pekee mwenye kumjua kila binadamu kwa undani jinsi alivyo kutokana na tendo lake. Shukurani. Hebu chukua nafasi tumshukuru tu Mungu kwa jinsi alivyokuumba. Mshukuru Mungu. Tunajua tunatoa tunaomba, tunakuwa na maombi mbalimbali, na nashukuru kwa jambo fulani, nashukuru kwa jambo fulani, lakini mimi sijapata kusikia katika matangazo kabla ya misa kwamba Mkristo mmoja anamwomba Mungu kwa kuumbwa kwa namna ya ajabu. Sijapata kusikia, na hata mimi mwenyewe pia nadhani sijawahi kutoa ombi kama lile. Nadhani ni muhimu tukajikumbusha kwamba huu uumbaji huu, yani kuumbwa hivi nilivyo, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu aliyekuumba jinsi ulivyo. Una akili, una nywele nzuri, una kila kitu, mshukuru Mungu. Basi labda sasa baada ya kusikia hilo, pengine tulikuwa hatujui. Sasa baada ya kusikia hilo, hebu chukua nafasi tuonete tu kwa padre katoe nini? Muombe katika maombi yale ya nia za misa, nia za misa. Sasa mimi ni yangu ya leo nataka nimshukuru Mungu kwa kuniumba kwa jinsi ya ajabu. Halafu kingine ambacho tunakipata katika maandiko hayo ni kwamba kila binadamu ni tunda la fikra ya Mungu, na hivyo kila binadamu anashiriki utakatifu wa kimungu kwa njia ya pumzi hai ya Mungu isiyokufa, ndio roho yake. Kila binadamu ana roho. Unasoma kutoka kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza aya ya 26, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, tumfanye mwanaume na mwanamume na mwanamke waliumbwa. Ni hawa ndio hii roho, ndio matashi ya Mungu kwa mwanadamu, na huyu ndio alipuliziwa katika sura ya pili. Leo unasoma kwamba Mungu baada ya kufinyanga finyanga udongo akatokea lidubwana akapuliza roho yake, na ndipo mtu akawa kiumbe hai. Roho ya Mungu ambayo inakaa katika nafsi yetu, na roho ambayo haina mwisho wake, ilitoka kwa Mungu na hatimaye itarudi huko kwake kwa Mungu, kutegemeana na jinsi tulivyoishi hapa duniani. Alafu kingine ni wajibu wa kila mama mjamzito kuitunza mimba yake na kuilinda dhidi ya mashambulio yote yale. Tumesoma hiyo katika kile kitabu cha tusoma pale umuhimu wa kuheshimu tumbo la mama, wito wa kuheshimu tumbo la mama ulisoma pale mwanzoni. Alafu inatoka kutoka sura ya 21 aya 22 mpaka 25, wito wa kuheshimu na kutunza mimba. Unakumbuka pale tulisoma.
Ndio.
Halafu tendo lolote la kutoa mimba ni tendo la kuua mtoto anayekuwa tumboni mwa mama na aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tumesoma kwamba tumesoma tumbo la mama, kilichomo ndani ya tumbo la mama ni mtoto. Kwa ukitoa mimba umemuua. Utoaji mimba ni tendo la kuhujumu pande tatu za uumbaji, yaani Mungu, alafu mwanaume yani baba wa mtoto yule, alafu mwanamke yani mama wa mtoto. Kwa hiyo unapotoa mimba unahujumu. Si kama neno ufisadi lingefaa kama tukitumia msamiati wa leo, ufisadi sina hakika, lakini hujuma, turogwe, yani unaondoa kitu fulani kilicho cha muhimu sana kutoka kwa mtu. Kwa unahujumu uumbaji wa Mungu, unahujumu mchango wa baba, unahujumu pia mchango wa mama. Na mwisho, kila mwanamke anayetoa mimba anamuua mtoto wake mwenyewe, tumekwisha sema. Kwa hiyo anaiua sehemu ya nafsi yake na sehemu ya nafsi ya baba wa mtoto, na anabeba laana na kuondoa ubarikio wa Mungu. Kila mtoto mnakumbuka ni muunganiko, ni baba anachangia kromosomu 23, mama 23, jumla huyu mtoto anakuwa na kromosomu 46. Na wakati huo pia Mungu anachangia roho yake. Kwa hiyo unapoua ni kama vile wewe mama unaondoa sehemu ya nafsi ya baba, unaondoa sehemu ya nafsi ya mama, halafu Mungu kwa kitendo hicho Mungu anakulaani, anatoa laana. Hebu soma ile Mwanzo kitabu cha 4, Mwanzo 4 aya 11. Hebu soma sehemu ile.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
Hebu anze Mwanzo nyuma kidogo.
Akasema, umefanya nini?
Anza na Kaini hapa.
Okay. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Asante, inatosha pale. Umefanya nini? Damu ya ndugu yako iliyomwagika ardhini na ardhi ikafungua kinywa chake kuipokea, ndiyo hiyo unalaaniwa nayo. Unalaaniwa kwa sababu umemwaga damu ya ndugu yako. Kwa hiyo kila mwanamke anayemuua mtoto wake kwa kile anachosema ametoa mimba, afahamu analaaniwa na Mungu, na ukishalaaniwa na Mungu unakosa ubarikio. Nani huyu Kaini ilikuwaje? Kaini baada ya kulaaniwa alifanyaje? Unakumbuka? Hebu soma Kaini hapa.
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa.
Soma kuna tatu.
13. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Asante sana. Kwa unapata laana na unaondoa baraka ya Mungu iliyoko juu yako, kwa sababu kwamba tu umeumbwa vizuri na Mungu ni baraka tele na unaishi katika mapenzi yake. Sasa umemwaga damu, kwa hiyo unapata laana na kisha unaondoa ubarikio. Kwa hiyo unakuwa mtu hayawani, unakuwa mtu wa mateso, unakuwa mtu wa masononeko. Kaini alitetea Mungu, adhabu ni kubwa sana. Mtasoma baadaye nyinyi wenyewe, sehemu naendelea, adhabu ni kubwa sana kwa kweli, Mungu siwezi nani. Sasa wewe unayetoa mimba utaki ustaki, hata kama ni mimba ya siku mbili, siku tatu, haya ambayo maandiko matakatifu yanasema yanakupata, unapata laana na unaondoa ubarikio. Ndugu wapendwa, sisi tuishie hapa leo. Tafakari yetu ilikuwa tumbo la mwanamke na uzao wa mwanadamu. Tumesema tumbo la mwanamke ni hifadhi takatifu ya uhai mpya. Tumesema ukiondoa huo uhai kwa njia ya kutoa mimba unapata laana na unakosa ubarikio. Kwa kila mama mwenye mimba tumesema ni mbarikiwa. Ukiua mimba ile unapata laana na unaondoa baraka ya Mungu kutoka kwako.
Basi baada ya hapo sisi tupumzike, na Judith wakaribishe wenzetu wanaosikiliza nao waweze kutoa mchango wao kama ambavyo wamesikiliza.
Nikushukuru sana Mr. Emil Hagamu sambamba na Grace kwa maelezo ya kina kuhusiana na tumbo la mwanamke na uzao wa binadamu. Msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kama ndo kwanza unafungulia redio yako, kipindi ni Pro Life, wanaotetezi wa uhai, na mada ni tumbo la mwanamke na uzao wa binadamu, ikiwa ni mwendelezo wa Noeli na thamani ya uhai wa binadamu. Na tambua Mr. Emili amedadavua kwa kina na pamoja ametupatia mistari, hivyo basi mimi nitapenda tu uniambie tunapata mafundisho gani kupitia maandiko aliyoweza kutusomea Mr. Emili sambamba na Grace. Nikukaribishe kwenye namba yetu ni 0784 31 35 87 na 07 na 0222 77 17 34. Karibu uweze kutoa mchango wako wa maswali ama ushauri. Hello? Hello?
Halo, shikamo.
Marahaba, habari ya kwako?
Nzuri, poleni na utume.
Asante na kwako pia, nikukaribishe kwa moja kwa moja kwenye mada.
Nashukuru sana. Mimi hapa naitwa Sofia, natoka Kijiji. Yaani ninapenda sana kushiriki kipindi hiki. Kipindi kinatufundisha mambo mengi sana sisi wa vijana. Nasema hivyo kwa sababu siko karibu na redio, ila nimekuta tu akiwa anasoma ile nani historia ya Habili na Kaini.
Ndio.
Hii sijasikiza Radio Maria, lakini nilijiunga kwa sababu ya redio ya hiki kipindi, lakini ndio hivyo sijakisikiliza, ndio dakika hii nimekuja. Kwa hiyo nawashukuru sana anko na kina mama hapo waliopo hapo, kwa sababu najua wanaelimisha sana na wanatoa ushauri mzuri kwa watu hata wapitapo manjiani. Nawashukuru sana kwa kuwa mimi sikuwa nimesikiza Radio Maria, ningeongea mengi zaidi, lakini yangu ni hayo tu. Nilikuwa nataka kuwashukuru tu kwa utetezi wa uhai.
Nikushukuru sana Sofia.
Asante sana, utume mwema kwa Mungu awabariki.
Amina.
Amina.
Hello?
Halo,
Habari yako?
salama tu, habari za studio?
Ni njema kabisa, karibu kwenye kipindi cha Pro Life.
Asante. Yaani kwanza nawapongeza sana kipindi hicho, kinaelimisha yani hasa tu. Naongea na Ruchiriwa Mafuta, niko Sumbawanga kwa.
Nini Aha. Msikilizaji wa Radio Maria, ningependa sana kama umeanza na sisi kwenye kipindi hiki, utakapopiga simu basi utoe mawazo yako, maoni ama ushauri. Nikukaribishe tuweze kujumuika kwa pamoja kutetea uhai wa binadamu. Hello? Hello? Habari yako?
Salama Kristo.
Milele Amina, naongea na nani?
Naongea na David sasa.
Karibu kwenye kipindi chetu.
Kwa kweli nzuri sana ni kwamba labda binadamu hawajui thamani ya uhai. Uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu, na kwamba wazazi pia watambue kwamba wamepewa nafasi ya kushiriki kazi ya uumbaji, wanapata zawadi ya uhai, na kwa sababu binadamu na mfano wa Mungu, basi vile kupewa ya kuwekwa Mungu kwamba binadamu wametoka kwa sura na mfano wake na wala so kwa hatia zawadi kwa Mungu, kila mwanadamu anapaswa kulinda na kulinda zawadi hiyo ambayo
Unaitwa nani, kutokea wapi? Umesikika japo kwa shida mno, sidhani kama Mr. Emili amekusikia.
David Kaka Turai kutoka Babati.
Asante, nikutakie usikilizaji mwema vipindi vingine kutoka kwa Babati.
Asante.
Amina.
Halo.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya kwako?
Bahati nzuri, habari za somo Radio Maria.
Ni njema kabisa, tunamshukuru Mungu. Karibu kwenye kipindi cha Pro Life.
Asante sana kwa kweli, kipindi kimeingia na kimeingiaga na bado tunakitumia kwa umakini ulio wa uhakika kabisa. Mimi kila siku nasemaga kwamba mwanadamu hebu basi aangalie na anyanyue uso wake, labda kadi anavyoenda kulala na anavyoenda kuamka, je, ni kwa nguvu ya nani?
Ndiyo.
Kama atajua kabisa kwamba ni kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, sasa kwa nini yeye awe na fikra ambazo hazimpendezi Mungu? Kwa sababu Mungu mwenyewe ingekuwa na fikra kama za kwake anavyofanya, laiti tungekuwa wachache duniani. Sasa basi, mimi kinachokiumba ni kitu kimoja kwa Watanzania wenzangu, aidha awe mwanaume awe mwanamke, kwa sababu hili liko katika mchango wa pande zote mbili. Aidha naweza nikawa mimi mwenyewe mwanaume nikamhamasisha mwenzangu kwamba embu labda toa hiyo mimba, haihusiani. Na nikumbuke basi mimi mwanaume ninaposema kwamba toa hiyo mimba, je, pindi labda nafanya tendo la ndoa na huyu mwanamke, nilikuwa na makusudi yapi na nilikuwa na matarajio yapi na maana ya tendo ni nini? Lazima ujue hilo kama wewe mwanaume. Aidha mwanamke kwa kweli naenda kama ni mtu ambaye anaenda kwa pointi fulani, ukiangalia ni kama ni mtu ambaye anaenda kulazimisha, kwa sababu tarajio la ushikaji wa mimba ni tendo la kukutana watu wawili. Kwa hiyo mimi najua kabisa hata sisi wanaume tunachangia kitu ambacho hakifai. Nadhani hii kitendo cha kutoa mimba ni kitendo ambacho ni cha uuaji na kinachodaiwa kwamba yani laana yake ni karne si tatu si ngapi, ni laana ya maisha. Ina maana sasa kama ni laana ya maisha, kwa nini sasa mimi mwanaume nimpe laana mwanamke ambayo ni ya muda mrefu, ingawa na mimi laana itanipitia? Jamani, kubwa zaidi wanaonisikiliza na wahasa kabisa kwamba embu kumbuka basi, laiti labda mamako angefanya kitendo kama kile, huo unakiona, ungemuelewa vipi? Na je, unayemfanyia vile sawa, yuko tumboni, lakini jua kabisa anatambua kwamba niko kwenye tumbo la nani, na yeye mimba, unaambiwa mimba kama mimba ya mwezi mmoja, yule ni binadamu. Sasa kwa nini aitwe binadamu? Ingawa mwanadamu enda kujisahau na kusema kwamba eti mimi mtu anahesabiwa labda kuja labda kufikia anavyozaliwa. Kumbuka kabisa mwanamke anapobeba mimba, ile mimba ya kwanza na mpaka miezi 9 ni binadamu, ameshakuwa ni binadamu anayehesabiwa. Dadangu mimi na hata wanadamu wenzangu au Watanzania wenzangu, hebu tugeuke, manake tunaenda katika maadili ambayo hayastahili, maadili ambayo yanakuja ambayo hayatakuwa na elimu nzuri. Sasa hawa tuliowazaa hawatazaliana tena, itabidi waanze kuteketezana kupitia mlolongo wa kwetu. Dadangu mwenyewe mimi sitaongea sana kwa sababu walio na uchungu na jambo hili ni wengi. Kubwa zaidi unayeongea naye ni Ruben M. Chambia au Baba Kwabi, ndani ya kijiji cha Msingi Msingi, wilaya mpya ya Mkalama, Singida. Ni mwana ProLife, alipo katika kitengo kile kile, na nipo nahamasisha na ninatetea jahazi la mzee Amiri Agamu. Na pili, namshukuru sana kwa sababu najua ni nyota yetu na inatakiwa tuitumie nyota sasa, lakini ikiwa bado napumua. Dada yangu mimi nashuka, natoka taratibu, niwachie na wenzangu.
Shukrani za pekee Mr. Ruben.
Asante Ruben.
Asante sana.
Karibu msikilizaji uweze kutoa maoni yako kuhusiana na mada inayosema tumbo la mwanamke na uzao wa binadamu, ikiwa ni mwendelezo tumeanza wiki iliyopita. Ni mada ambayo imekuja maalum hususan kwa kipindi hiki cha Noeli. Basi karibu tuweze kutoa mawazo yetu, michango yetu. Kama unatambua uhai wa binadamu, basi karibu uweze kutetea uhai. Halo,
Halo,
habari ya kwako?
njema, habari ya kwako?
Ni njema kabisa. Naongea na nani?
Unaongea na Petro Geita.
Petro,
Naam,
karibu kwenye mada.
asante. Tena dadangu, hii mada imekuja kwa wakati mwafaka kabisa. Kubwa zaidi ni elimu ambayo labda kuna dada wengine unakuta elimu hawana, lakini mambo mengine ukifikiria, kwa mfano kama swala la uzazi, halihitaji kwamba mtu awe na elimu ya kiasi gani, kwa sababu unakuta kuna dada wengine kabisa amesumbuka na mimba miezi 9, halafu kitendo kinachofuata pale unakuta anakuja kumpelekeza mtoto katika mazingira magumu. Na vile vile hasa lingine ukiangalia hata sisi akina baba tunakuwa na matatizo, kwa sababu unakuta unazaa na binti wa mtu fulani eti kwa sababu pale kuna elimu duni au kwao ni maskini au kwao wana tatizo gani, unajikuta unamkana, yani unamtia uchungu zaidi tena yule dada, wakati ulipokuwa unamtaka hukuangalia mazingira wala hukuangalia elimu. Eti kwa sababu wewe una Biblia, wewe kwa sababu wewe umekuwa ni mtu mwenye fedha, unaona kabisa kwamba nikienda katika mazingira yale kuoa au nikijitokeza kwamba mimi ndo nimempa mimba na amezaa, sijui nitaumbuka au nitakuwa vipi. Yaani kwa kweli, kwa hapo moja kwa moja ukifikiria mpaka hapo unakuwa umeshamkosea Mwenyezi Mungu moja kwa moja, na hata kama utajitahidi kujifanya kwamba wewe ni fahari wa fedha au elimu, bado haisaidii kitu chochote, kwa sababu kinachoangaliwa ni mapenzi kwa Mwenyezi Mungu. Na watu tungelikuwa na hatua ya kusema kwamba tunamtii Mwenyezi Mungu na kumcha siku zetu za maisha, ina maana hili tatizo kwa kweli lisingetokea na wala lisingetupata kwa binadamu tulio wengi. Kwa hiyo hatua inayotakiwa kufuatwa hapo kwa kweli ni kuchukua tu hatua ya kumrudia Mwenyezi Mungu ili haya matatizo yasiyo yanatokea, kwa sababu nina imani kabisa kwamba kwa mtu ambaye amekaa sawasawa kwamba maisha yake anamtegemea Mwenyezi Mungu hawezi akafanya jambo kama hilo, bali tu ni wale wanaotumikishwa na nguvu za shetani ndio unakuta wanakuwa na maamuzi magumu kama hayo. Dadangu, mimi mchango wangu ni huo.
Nikushukuru sana Petro, unapatikana wapi?
Mimi napatikana Kibaoni huku kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nikushukuru sana, usalimie Mpanda.
Amina, mbarikiwe nyote.
Amina.
Asante.
Siku zote huwa nalalamikia wanawake wenzangu kwa kukaa kimya. Sijajua ni tatizo ni nini, ikiwa ni sisi ndio tuko waathirika wa kwanza.
Amechangia Sofia mbona?
Be?
Amechangia Sofia.
Sofia mmoja tu.
Inatosha.
Hamisa vile anasema amechangia Sofia. Katika watu wanne ambao umechangia wanaume, mwanamke ni mmoja.
Wako jikoni saa hizi.
Hapana. Hello?
Halo.
Milele Amina, afadhali tulingane. Naomba uweke simu yako vizuri tuweze kusikilizana, alafu upunguze sauti ya redio yako.
Nilikuwa nasema hivi,
Ndio.
Ndio.
kama serikali ingekuwa inachukua hatua, kwa mfano hii kutoa mimba hospitalini, labda ingewezekana wakasitisha, au kwa mfano wakasema hakuna kutoa mimba, akawa wanafuatilia kwa mikazo au nini, ili nani swali lingeisha.
Unaitwa nani?
Naitwa Sofia kutoka Kijiji.
Na Sofia, kumbe umerudi tena. Umeona Mr. Mili?
Naona safi kabisa.
Namba iko pale pale. Anasema Mr. Mili unasikiliza?
Nilikuwa nimesema hivi, kama yani serikali ingekuwa inachukua hatua hii kutoa mimba hospitalini wapi wapi, labda ingewezekana ikapungua. Wengine tunasema kulingana na tamaa zetu au tamaa lazima zitatolewa kisirisiri, lakini ingekuwa inachukuliwa hatua kali, naona kama ingepungua pungua. Hapo ni hayo.
Sasa.
Shukrani Sofia.
Asante, mbarikiwe.
Amina.
Asante. Na mimi mpaka hapo nimebakiwa na dakika 4 tu nirudi kwa Mr. Emili niweze kufunga kipindi changu, japo natambua msikilizaji ulikuwa na mengi ya kusema. Tuweze kukutana wiki ijayo ili uweze kutoa maoni yako mapema. Mr. Emili.
Asante sana. Nilisema ile ya Isaya 49 1 mpaka 3 nikahusisha na masomo yale ya Kwaresma, kumbe ni masaisho. Lile somo ambalo tunalisoma sana siku za Ijumaa Kuu ni lile la 50 na ni Isaya 53 na sio 49. Samahani sana kwa taarifa ile ambayo ya awali. Hii 49 inahusu tu wito wa unabii wa mtumishi wa Bwana, ndio hii 49 1 mpaka 3, unaweza kusoma yote. Basi wapendwa, leo tumetafakari pamoja nanyi tumbo la mwanamke na uzao wa binadamu, umuhimu wa tumbo la mwanamke kama mahali pekee na kama ndio njia ambayo Mungu amechagua kwa ajili ya kuleta uhai mpya duniani. Tumetoa wito kwamba, tumesema kwamba wanadamu wote tunapita tumbo la mama, na katika tumbo la mwanamke humo basi wanazaliwa marais, wanazaliwa walimu, wanazaliwa wachungaji, wanazaliwa na wanahabari kama alivyo Judith hapa na wengineo. Ni katika tumbo la mama. Kumbe kila anayezaliwa na tumbo la mama ana makusudio ya Mungu ana makusudio naye. Tumesema ukimuondoa, ukimuua, basi hakuna mbadala wake. Hiyo tumesema basi ni muhimu mama atunze tumbo lake la uzazi, sio tu kwamba ana mimba, hata kama hana mimba anapaswa alitunze, kwa sababu uharibifu wote ule unaotokea hata kama hana mimba, afahamu anafunga njia ya kupitisha uhai wa mwanadamu. Wengine wanaharibu tumbo ya mama kwa matumizi ya vidhibiti mimba, vipandikizi, vitanzi na mambo kama yale, wanaharibu tumbo la mama. Tumbo la mama likiharibika, wanapata laana ile ile sawa sawa na yule ambaye ametoa mimba. Na tumesema kwamba yeyote yule anayechezea, anayeharibu tumbo la uzazi na anayeondoa uzazi ananyang'anywa, yaani nasema anapokonywa ubarikio, yaani ile baraka ambayo Mungu alikuwa amemjalia inaondoka na badala yake anapata laana. Na laana ndio hiyo, ziko laana za namna mbalimbali. Sio lazima uwe utembee barabarani kama mwendo wazimu, hapana. Hata kwamba maumivu ya muda mrefu, magonjwa mbalimbali, msongo wa mawazo, kukosa, kushindwa kulala usingizi na mambo kama yale, hizo zote ni laana ambazo unajitwalia mwenyewe kwa hiari yako baada ya kuharibu uzao katika tumbo lako. Labda Grace, sawa leo tunatafakari juu ya tumbo la mwanamke na uzao wa mwanadamu, wewe malizia kama mama.
Asante sana. Mimi niseme tu niwashukuru kwa michango yenu, na niseme tu mimi kama mama nakaa na mtafakari sana Mungu. Sijui aliona kwamba labda ni wa pekee hivi mpaka akatuwekea tumbo la uzazi ili uhai mpya utokee. Kwa hiyo ninawasihi na kuwashauri wanawake wenzangu tutumie tumbo hilo vizuri, iwe ni sehemu ya kupitisha uhai mpya.
Asante sana. Basi dada Judith, sisi tumemaliza, tukutane juma lijalo. Mada hii Noeli na thamani ya uhai wa binadamu inaendelea.
Nikushukuru Mr. Emili sambamba na Grace Shayo Morrison na wengine wote ambao wameweza kujumuika nasi toka mwanzo wa kipindi mpaka muda huu. Niwatakie usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa niaba ya Agnes Shayo Hiza, ni mimi Judith Francis.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe.